Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ngoma ambayo ameifanya hivi karibuni mtu mzima Diamond Platnumz. Ngoma inakwenda kwa jina la Fine. Ngoma hii bwana ni kwamba of course ni moja kati ya ngoma kali sana katika swala zima la visual appearance ya video hii ni bomba kweli kweli, na ni moja kati ya video ambazo zinaonekana kwamba zimeshutiwa kwa hali ya juu, yani production imekuwa ya hali ya juu, na pia vile vile nadhani hata gharama nazo zimekuwa ni to the maximum, kwa sababu humo ndani tumeona explosion. Nikisema explosion, explosives namaanisha kwamba milipuko bwana, katika ngoma hii hapa ya Diamond Platnumz humu ndani bwana tumeona milipuko, tumeona mabomu yanalipuliwa na vitu vingine kama hivyo, moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewashangaza watu wengi sana. Na hata hivyo umemwona Diamond kuna sehemu katika hii video alitiza mwanzoni kabisa, baada ya ile milipuko ilimtisha akaamua akimbie kweli kutokana na vitu ambavyo ni vitu ambavyo of course kwa hapa Bongo Tanzania hatujazoea sana tokea enzi zile za Mbagala na Gongo la Mboto, lakini kwa sasa hivi ni kwamba hii issue ya milipuko sio kitu cha kawaida sana kwa kibongo bongo. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania hawajazoea hivyo vitu. Kwa hiyo hata Diamond wakati yuko on set behind the scene, wakati anashoot hii video alitoka nduki baada ya kuona milipuko inaendelea kulindima on set. So ni ngoma inakwenda kwa jina la Fine, moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa Diamond Platnumz kwa upande wa video. Kwa upande wa audio tulisikiliza jana wakati wako red carpet, wakati wanafanya mahojiano katika uzinduzi wa video hizi. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanazungumzia ngoma nyingine, yani imekuwa favorite ya watu wengi, yani watu wengi sana wamekubali ngoma nyingine tofauti na Fine, lakini Fine video yake ndio hiyo iliyotolewa, na inaonekana kwamba waliwekeza muda mwingi na pesa katika video hii ya Fine, lakini watu wengi sana wamependa ngoma kama vile Oka, Mtasubiri Sana, na nyimbo nyingine kama vile Fresh. Hizo ndo ngoma ambazo zimekuwa ni ngoma pendwa. Ni kuna ngoma pendwa tatu katika album ya mtu mzima Diamond Platnumz, sorry, katika EP ya Diamond Platnumz ambayo ina ngoma 10, ngoma tatu ndio zimekuwa hit zaidi na zimekuwa ndo ngoma pendwa zaidi kutoka katika, na Loyo by the way inaweza ikawa ni ya 4 katika EP hiyo ya mtu mzima Platnumz. So ukiachana hayo yote ni kwamba Fine imetoka video na alitease of course, lakini watu wamekuwa wakizungumzia kwamba kama vile amekopi idea ya ALIKIBA, wengine wanasema kwamba amekopi vitu kutoka kwa Harmonize ukitazama ile video na vitu vingine kama hivyo. Watu wamekuwa wakimwandama Diamond Platnumz kwamba amekopi sana. Kama unakumbuka vizuri hata ALIKIBA na yeye pia kipindi ameenda kushoot, aliendaga na yeye pia kushoot Nigeria. Of course ngoma hii bwana amefanya jamaa anaitwa TG Omori ambaye ni mtu ambaye alitengeneza ngoma ya Outside ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba ile ngoma ya Outside ya Harmonize ilishutiwa Nigeria na huyu huyu director ambaye anafahamika kwa jina hilo la TG Omori, ambapo ni director ambaye anafanya kazi of course na wasanii wengi sana wa Nigeria na Afrika kwa ujumla. Ni mmoja kati ya madirector wakubwa sana pande hizo, na kwa sasa hivi amefanya pia ngoma hii hapa ya Fine ya mtu mzima Diamond Platnumz, na watu wamekuwa wakimkandia Diamond kuhusiana na hii ngoma wakidai kwamba zimefanana kidogo au idea ameikopi kutoka kwa mtu mzima ALIKIBA katika ngoma yake ambayo alifanya na P Square. Kama unakumbuka alifanya kazi na Rude Boy wa P Square yule. Ni kwamba ALIKIBA alifanya kazi na yule jamaa na ngoma ile bwana ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa successful sana, na watu wamekuwa wakizungumza kwamba ngoma hizo zinafanana. So watu wamekuwa wakijiuliza kwamba je, ni nani aliyemuiga mwenzie kati ya ALIKIBA na Diamond? Lakini ukizingatia ni kwamba ngoma ya ALIKIBA ilitoka mnamo mwaka jana mwanzoni kabisa, Diamond imetoka siku ya jana. So ni kwamba mijadala imekuwa ni mingi, na pia vile vile hata meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK naye pia amezungumza kuhusiana na hiyo issue kabla ya kuingia katika uzinduzi wa video hizo, lakini naye pia amezungumzia kuhusiana na director ambaye amefanya hiyo kazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye swala la kufanana kwa video hizi hajagusia kabisa, japokuwa watu wengi sana sasa hivi huko mitandaoni wamekuwa wakiweka video ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Fine, ambayo amevaa mavazi ya kijeshi, na pia vile vile na ile video ya Rude Boy wa P Square pamoja na ALIKIBA ambaye na yeye pia amevaa mavazi ya kijeshi. So ni video mbili hizi hapa zinafanana, wote wamevaa kijeshi na zote zimeshutiwa Nigeria na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi sana wamepost. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, kwa mtazamo wako unahisi kweli Diamond amekopi idea ya video kutoka kwenye wimbo huu wa ALIKIBA? Wameuliza hivyo. Lakini pia vile vile kama nilivyokuelezea, page ni nyingi, of course zimezungumzia hilo swala la copy and paste au kufanana kwa video hizo kati ya video ya Diamond Platnumz ya Fine pamoja na video ya mtu mzima ALIKIBA ambayo alimshirikisha Rude Boy wa P Square. Kama unakumbuka hiyo ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Salute, moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana na mpaka sasa hivi bwana, ngoma hiyo ina takriban ya views milioni 6,400,000 huko YouTube ikiwa imetoka na ina miezi 8 tokea itoke. So Salute zimefanana na Fine. Je, kama umezicheki hizo ngoma zote unaweza kaweka pia maoni yako, lakini huku mitandaoni bwana kuna watu wengi sana wamejiuliza. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, hapa nani aliyemuiga mwenzie? Maana maneno yamekuwa mengi bwana. Lakini pia vile vile Bongo Trending habari na yeye pia amesema kwamba bwana, eti wanasema kwamba Diamond ameiga idea ya hii video ya Fine kutoka kwa ALIKIBA wimbo wake wa Saluti mwaka huu, kazi mnayo. Bwana, ngoja tusome hapa comment sasa za wadau, maana of course wadau bwana, katika mada nyeti kama hizi lazima waje waweke maoni yao. Kwa mfano kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, tumeona movie ya nani kali, amesema acha tuone movie ya nani kali. Kuna mtu anaitwa Mdee Mdee.520 amesema kwamba kwani Diamond na ALIKIBA nani kaanza kuvaa nguo za kijeda, msiwe na akili za kipuuzi. Kuna mtu mwingine anaitwa Mr Tairo amesema kwamba bwana, mbona hata kofia hazifanani, hebu mtu ache kidogo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Bomba Story amesema kiukweli huu ni ukweli kabisa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba waseme tu ila tunalitoa. Kuna mtu ambaye anaitwa Z Mane 53 amesema kwamba bwana, jamani, mbona hamna aliyeiga? Kwa hiyo hata wanajeshi kuvaa gwanda na wenyewe pia wanawaiga, wanaigana. Hii dunia mambo ni yale yale, hamna la mtu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Omari Rex ama Rex underscore furniture amesema bwana, ndio ni kweli au wewe huoni? Bwana, watu hawa wanazungumza kwamba wengine wanakuja wana support kwamba ni kweli ngoma zinafanana au idea kweli imetolewa kwa ALIKIBA. Wengine wanasema kwamba hapana, ni kitu cha kawaida, hamna mtu mwenye lake duniani, vitu ni vile vile, hakuna kuigana. Bwana. So ukiwa kama mdau, nadhani nawe pia utakuwa umeshapata time ya kucheki bila shaka Salute ambayo imetoka miezi 8 iliyopita ya ALIKIBA pamoja na Rude Boy wa P Square utakuwa umeiona. Lakini je, tuzungumzie hii ngoma mpya ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Fine, na yenyewe pia kama umeitazama, hebu weka maoni yako. Je, zinafanana na Salute? Unahisi kama kweli kuna kuigana kwa idea? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.